Sikiliza. Kipindi cha kwanza nataka tunaongea sports, tunaongea hata hamna taarabu, tunaongea sports.
Uongo? Sasa tuambie kati ya Simba na Yanga nani kacheza mpira mzuri leo?
Wote wamecheza mpira mzuri. Wote wamecheza mpira mzuri na kwa vipindi tofauti.
Tazama nani?
Dakika 15 za mwanzo Simba alikuja na pressure akapush kweli na tukaona kabisa Simba anataka kitu fulani.
Wapi?
Dakika 15 za mwisho umedelay.
Sio pressure, umepigwa pasi nyingi.
Sasa si ndio maana si pressure?
Sawa.
Unajua dakika 15 ukianza mpira.
Na kipindi cha pili umepigwa pasi nyingi mpaka kibao kwa adara chali. Sawa, ameita watu, jamani mtusaidie.
Hapana, useme kwamba
Ningewaua leo.
shida kwamba nyie mashabiki wa Simba na wachezaji wenu mlikuja na matokeo yenu mfukoni.
Sisi tuna kila kitu cha kufunga wewe.
Kwa hiyo mkubaliane kwamba wewe hakuna, una uwezo wa kufunga.
Kwa performance ya Yanga Issa kuelekea katika mchezo muhimu ambao sasa baada ya nyinyi wanaotazama dhidi ya Tunisia.
Huna uwezo. Hapana, huna uwezo. Walokuja angalia walokuja kwa uwanjani nani? Nani walokuja?
Yanga safari shamkuta. Safari imemkuta. Safari imemkuta. Na unataka kujua kama Yanga sio watu wa mpira. Mechi ya leo ni ya kwao, lakini wadogo uwanjani. Wametia aibu. Sisi ni wageni leo.
Unadhani shida nini? Shida ni nini?
Sio watu wa mpira.
Hawajiamini au?
Sio watu wa mpira. Waoga. Simulize huyo hapo. Mmejaa leo.
Richi. Kweli kwa upande wa Simba wamejaa. Ila sasa nikwambie sasa.
Woyo woyo woyo.
Simba amejaa.
Woyo woyo woyo.
Ngoja nikwambie. Hapana, ndio maana nakwambia hivi.
Upande wa Simba? Upande wa Simba? Upande wa Simba?
Upande wa Simba.
Mashabiki wa Simba na wachezaji walikuja na matokeo mfukoni.
Yaani upande wa
Upande wa Simba.
Wote
mashabiki nani walikuwa wengi leo?
Kuja.
wapi? Wako 50-50.
Uwanjani. Mbona unakuwa unabadilika badilika?
Hapana, Isa anajua
Ndio pole huyo.
Sawa, Issa tumalize na hili, Issa tumalize na hili. Bado upo kileleni mwa msimamo. Unaongoza bado kwa idadi ya magoli. Je, una mpango wa kushuka?
Hapana, hapana. Alhamisi na shughuli ya Cheni Party Chabazi, lazima umeme Jumatano, ice cream zote zitayayuka.
Azam.
Fika kwetu nitaagiza juisi, ninywe kidogo na niwashughulikie.
Kwa nataka kuniambia kwamba Azam, kumbuka na hasira Issa ametoka kufungwa na KMC.
Ana hasira gani?
Kafungwa juzi na KMC.
Kisha msumbua nani? Azam amsumbua Yanga, sio mimi.
Katoka kulazimisha sare ya goli 2-2 na
Sawa. Sawa, ndio uwezo wake Azam. Sawa. Ndio maana nakwambiaje, Mgunda ametoa somo. Msiingie hasara hawa wageni wageni makocha. Tieni fedha kwa wachezaji. Makocha hawa wa ndani wanaweza. Sawa. Msiingie hasara makocha wengi kigeni. Wa nini? Kitu hasara tu bure hapa. Sajili wachezaji bora wa hela nyingi waje hapa kuuza mpira wetu. Sawa, usikae kocha mzuri. Mimi siko hapa. Mgunda apewe timu. Sajili watu ambao ni wakubwa, namba 9, namba 10, 11. Tieni hela. Ama makocha hawa tia bongo. Sawa, afu uone muziki wake. Lakini wewe unachukua kocha achukua hela nyingi, player unampa hela dogo. Afu mwisho wa siku nini? Wa mtaani mtaani, sio kutoka huko kaachwa, ukaachwa. Tia hela kwa wachezaji. Ndio wako uwanjani wanacheza mpira. Hii akili shangaa tu ana akili. Walimu wa mwana Simba leo hata aje mtu ambaye darasa la 7. Sina watu. Ina Phiri, ina Chama, ina Okra, Kanuti, Mkude, Mzamili, Bro, Shabalala, Mwenda. Wanataka nini sasa?
Hao wanawataka kwenye wifi.
Sawa, tumalize na hili. Mashabiki wa Yanga wanasema kwa nini kocha Mgunda muda wote mikono iko mfukoni?
Sasa anajua kwamba hana wasiwasi.
Nakwambia kuna siri hapo.
Hana wasiwasi. Yeye ana uhakika. Ukiona mtu amekaa hivi au hivi, wale wazikilo hoi kikasha kiuno.
Nani kazi ya nani aliyomtesa?
Azikilo. Pumzi ya moto inaitwa hiyo. Pumzi ya moto. Kapewa namba 7, kapewa namba ngapi? Amehangaika we.
TK Master mpaka katoka.
Mwenda amewekewa watu wanne na ameshindwa. Ameshindwa. Kwa sababu gani? Sisi tuza mpira ambao mpira wa kitabu. Sawa? Mpira lipigwe, liende, lisonge mbele. Kaangalia goli ya Simba leo. Katulie.
Aziz Ki unalisemaje sasa?
La kutenga mpira wa kufa.
Lakini goli
La kutenga mpira wa kufa.
Aziz Ki anafungua mafunguo.
football unalisemaje?
Ukiwa unasema nao mwanangu Yanga wa goli lao alifunga la kutenga mpira wa kufa. La Simba. La Simba likuwaje? Njoo hadithi goli la Simba.
Hebu tuambie goli la Simba unalizungumziaje?
Likuwaje?
Goli la Simba la kawaida. Goli la kawaida la papatu papatu.
Tuhadisie likuwaje?
Ki football lakini usivae masuala ya Yanga na Simba.
Papatu papatu. Ni papatu papatu. Wewe ukitaka kuniambia goli yule anaitwa Aziz Ki la Pluga.
Lakini watu wametoka kule mpaka golini.
Mguu wa kushoto fedha, mguu wa kulia dhahabu. Umesikia? Angalia pale yule.